Katikati ya wakuu wengi walimwamini Yesu, lakini kwa sababu ya Mafarisayo hawakumkiri yeye. Wasije wakatengwa na sinagogi, walichagua utukufu wa wanadamu, walifanya uamuzi wao kutotembea katika nuru ya Kristo. Hata katikati ya wakuu wengi walimwamini Yesu, lakini kwa sababu ya Mafarisayo hawakumkiri yeye. Wasije wakatengwa na sinagogi, walichagua utukufu wa wanadamu, walifanya uamuzi wao kutotembea katika nuru ya Kristo. Kuthamini sifa za wanadamu kumezidi thamani ya kumwamini Kristo. Tumefanyika wanafiki wa dini, twaaibika kumtangaza Kristo. Neno lake Mungu mlohubiriwa litatia muhuri hukumu ya wote watakaolidharau na kulikata neno. Kuthamini sifa za wanadamu kumezidi thamani ya kumwamini Kristo. Tumefanyika wanafiki wa dini, twaaibika kumtangaza Kristo. Neno lake Mungu mlohubiriwa litatia muhuri hukumu ya wote watakaolidharau na kulikata neno. Utazame utukufu wa Baba ulio ndani ya Yesu Kristo, mkajifunze kutii, kupenda na kumwamini Kristo, nuru ya ulimwengu, ili muwekwe huru, mkatoke gizani, mtengwe na dhambi na taabu yake. Utazame utukufu wa Baba ulio ndani ya Yesu Kristo, mkajifunze kutii, kupenda na kumwamini Kristo, nuru ya ulimwengu, ili muwekwe huru, mkatoke gizani, mtengwe na dhambi na taabu yake. Kuthamini sifa za wanadamu kumezidi thamani ya kumwamini Kristo. Tumefanyika wanafiki wa dini, twaaibika kumtangaza Kristo. Neno lake Mungu mlohubiriwa litatia muhuri hukumu ya wote watakaolidharau na kulikata neno. Kuthamini sifa za wanadamu kumezidi thamani ya kumwamini Kristo. Tumefanyika wanafiki wa dini, twaaibika kumtangaza Kristo. Neno lake Mungu mlohubiriwa litatia muhuri hukumu ya wote watakaolidharau na kulikata neno. Kuthamini sifa za wanadamu kumezidi thamani ya kumwamini Kristo. Tumefanyika wanafiki wa dini, twaaibika kumtangaza Kristo. Neno lake Mungu mlohubiriwa litatia muhuri hukumu ya wote watakaolidharau na kulikata neno. Kuthamini sifa za wanadamu kumezidi thamani ya kumwamini Kristo. Tumefanyika wanafiki wa dini, twaaibika kumtangaza Kristo. Neno lake Mungu mlohubiriwa litatia muhuri hukumu ya wote watakaolidharau na kulikata neno.